Kuna clip moja nimeangalia japo ipo kwa Kiingereza lakini ina maneno mazuri sana. Inasema kama uko serious na maisha yako na unatamani kweli kubadilika na kuwa kiumbe kipya, kuna watu wanne ambao kweli unapaswa uwasamehe. Wa kwanza ni wazazi wako. Wazazi wako ikiwa walikukosea mahali, kuna mahali hawakukulea vizuri, kuna mahali walikukosea, lazima ujifunze kuwasamehe na jifunze kushukuru Mungu kwa wao kukuleta duniani. Mtu wa pili ambaye unapaswa kumsamehe ni mtu yeyote yule ambaye pengine uliingia naye kwenye mahusiano au uliingia naye mahusiano ya karibu sana akakuumiza kwa namna yoyote, iwe yuko hai iwe amekufa, lazima ujifunze kumsamehe kama uko serious kweli unataka kuwa kiumbe kipya. Mtu wa tatu ni mtu yeyote yule, sio lazima iwe kwenye mahusiano, mtu yeyote yule ambaye umekutana naye kwenye maisha akakuumiza kwa namna yeyote yule, kwa namna yeyote ile, lazima ujifunze kumsamehe. Na mtu wa nne na wa mwisho kabisa ni wewe mwenyewe. Kuna maamuzi kwenye maisha yako umewahi kuyafanya ambayo pengine yamebadilisha kabisa maisha yako. Lazima ujifunze kutua mizigo ya zamani na kuanza kwenda mbele. Yaani lazima ujieleze ukweli. Kama uko serious na unataka kuwa tofauti, kuwa kiumbe kipya, jaribu. Utaniambia. Utakuwa kiumbe kingine tofauti. Watu watashangaa kama ni wewe au ni mtu mwingine. Jaribu. Ni ngumu lakini inawezekana.